Serikali imesema inakusudia kufungua vituo vya mikopo katika mkoa wa Songwe, na hii ni kwa mujibu wa mipango yake ya upanuzi wa huduma kwa mwaka 2017/18. Akijibu swali la mbunge wa viti maalum Juliana Shonza lililotaka kujua serikali ina mpango gani wa kufungua tawi la benki ya wanawake katika mkoa wa Songwe ili wanawake wajasiriamali wanufaike na mikopo hiyo ya riba nafuu, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Hamis Kigwangalla anasema
Lengo la Benki ya Wanawake Tanzania ni kusambaza huduma zake katika maeneo yote ya Tanzania ikiwemo mkoa wa Songwe. Hata hivyo, azma hii inakwamishwa na mtaji mdogo wa benki hii. Ndio maana kwa sasa imejikita zaidi katika kutoa huduma zake kwa kutumia vituo vya mikopo, ambapo hadi sasa benki na vituo 89 katika mikoa 7 ukiwemo mkoa wa Mbeya ambao hadi mwaka 2015 ulikuwa sehemu ya mkoa huo. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango mkakati wa Benki ya Wanawake wa mwaka 2014 2017 ni kufungua angalau matawi matatu kila mwaka. Hii itawezekana tu endapo mtaji wa benki utakuwa kama inavyotegemewa.
Akiuliza maswali mawili ya nyongeza, Juliana Shonza anasema
Ni lini wanawake wangu wa mkoa wa Songwe watapata kituo angalau kimoja ili waweze kujiinua kiuchumi? Lakini swali la pili, kwa kuzingatia kwamba madhumuni ya uanzishwaji wa benki hii ni kuwainua wanawake wanyonge, hususan wanaoishi vijijini ambao hawana uwezo wa kumiliki ardhi wala nyumba kama ilivyo kwa wanawake wangu wengi wa mkoa wa Songwe. Lakini masharti ya benki ya mikopo kimsingi hayatofautiani sana na masharti ya mabenki mengine. Je, serikali haioni kwamba kuna umuhimu wa kurekebisha masharti haya ya benki ya mkopo ili basi wanawake wangu wa mkoa wa Songwe waweze kunufaika?
Majibu ya swali hilo yakawa hivi.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza kwa maswali yake mawili ya nyongeza na nimpongeze kwa kuwajali wanawake wa mkoa wa Songwe, yeye akiwa kama mbunge wa eneo hilo na mimi nikiwa kama balozi wa wanawake. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza ni lini tutafungua walau kituo kimoja cha mkopo kwenye mkoa huo. Naomba nimpe taarifa kwamba tayari tuna kituo kimoja kule Songwe maeneo ya Tunduma, na kwamba tayari tumemwambia kwenye jibu letu la msingi kwamba tunauweka mkoa wa Songwe katika mpango wetu wa kufanya kazi wa mwaka 2017 2018. Hivyo mtaji utakaporuhusu basi tutaufikiria mkoa huo.
Peter Edson, Mwananchi Digital.